Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Bana tumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa imepitisha rasmi majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo ubunge na uwakilishi kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura za maoni na wajumbe watakaochagua mgombea mmoja ambaye atasimama kukiwakilisha chama katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Uamuzi huo umetolewa katika kikao maalum kilichofanyika jijini Dodoma kikiongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Akizungumza na wanahabari mkoani Dodoma mara baada ya kikao hicho, katibu wa halmashauri kuu NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema majina yaliyopitishwa yanayotokana na mchakato wa kina wa kuchambua, kupima sifa na uwezo wa wagombea uliowasilishwa nia ya kugombea kupitia tiketi ya CCM. Katika taarifa rasmi iliyotolewa Jumanne Julai 29, 2025, ofisi za chama hicho jijini Dodoma imeelezwa kuwa katika jimbo la Arusha mjini walioteuliwa uteuzi wa awali ni 7, akiwemo Paul Makonda, huku Mrisho Gambo akitupwa nje. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kampeni za uchaguzi zitaanza rasmi Agosti 28 na kumalizika tarehe 28 Oktoba 2025. Sasa nataka nikusomee comment chache ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment. Wa kwanza anasema hapo mtangaze tu serikali yenu maana kula hazina maana. Lakini anasema kwa hiyo Gambo ndo habari kuu, wengine haumwasemi. Wanasema no reform no election. Wanasema no reform no election, hakuna mageuzi hakuna uchaguzi. Wewe una maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.